Zimo nyingi, lakini na nyinyi ni katika habari mlizopewa hizo, na kujihifadhi miili yenu. Subhanallah, ukajihifadhi vizuri na ukaswali swala zako tano kwa vizuri. Tukisema tano isibakie tano, tuna suna zikiwemo humo. Basi mtachagua mlango wowote wa pepo wa kuingia nyie. Lakini je, hao wanaume waliopata wanawake kama hao ambao wanamuonea haya Mwenyezi Mungu, wanaileta ndoa yenye mahaba ndani ya nyumba, wako wapi? Mbona hawapo? Wanakimbia na magari. Mbona hawapo? Wamekimbia maskani. Mbona hawapo? Hawamwonei haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaume wenzangu, kwa hili lazima tuwafikirie wanawake wenye kuunda ndoa zenye mahaba. Mnawatesa au tunawatesa, wanapata tabu, wanapata mashaka. Leo mwanamke anakwenda jipiga kifua kwa mwanamke mwenziwe, ha ha, unajidai bure, kwa hapa hajiwezi, wakati mtu hayumo kwenye ndoa. Au mwanamke mwingine hufanya shinde, yumo ndani ya ndoa, yule ni ndugu yake, anakwenda kumfanyia mambo ya ajabu ajabu. Mimi ndo Aziza, sijui mimi ndo nane, nenda we si kisankore tu, mpita njia tu, we mpita njia tu. Ndoa yenye mahaba huwa haitembelewi zaidi na mdomo wenye maneno machafu. Maana mtu akiwa anaona haya mpaka mdomo wake unaona haya. Mtu akiwa anaona haya mpaka mdomo wake una haya. Mwanamme unaambiwa maneno mazuri na mwanamke, kwa nini unarejesha maneno ya makombora? Hebu mume wangu njoo na kuhitaji. Nani mie? Ndo wewe eti sasa mume nani katika hapa? Ajabu vo mtu. Nani mie? Ah, mie sina muda kuzungumza na mwanamke bwana. Kwani si nishakupa chakula cha mchana sikipo? Na usiku si tayari? Tena nataka ni pesa za skuli za watoto zipo. Unataka nini? Unamuuliza unataka nini mbele za watu? Akikurukia je? Utamwona mbaya? Unataka nini? Unataka nini? Hebu njoo huku. Haya yametokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anondoa ya mahaba hususan ndani kwa Bibi Aisha. Mtume bwana, maneno ya wazungu ameenjoy bwana. Allahu. Anasomesha darsa Bibi Aisha, ikamjia hisia ya ndoa yenye mahaba. Na ndio maana Mtume akasema baada ya Aisha msichelewe sana, murujie nyumbani mkapeleke ndoa yenye mahaba. Leo wanaume wako kwenye vikao vya karata, tu, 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 mtu limefanya suguru, mikono imefanya suguru, si mikono tu, mpaka moyo wake una suguru huyu. Tu, tu. Katia karata hapa kwenye kofia, huku ana madai anadaiwa, yeye hana habari. Mzungu wakapi wale huyu? Mzungu wakapi? Huku kuna mzungu unamjua, mbona umemwacha? Usiku yuko maskani, mwingine anapiga kelele Manchester, Liverpool, Manchester, Liverpool. We wacha kelele hizo, nenda ukatulizwe kelele zako huko. Usimdharau mwenzio, usimuone mwenzio mwehu. Mwenye kupenda yoyote lazima awe mwehu. Kwa hivyo wehu wa mapenzi ni wehu wa halali, na hususan ya mapenzi yakiwa ya halali. Wengine mna ila wanawake wengine mna choyo, mkijua kwamba watu wanapendana ndani ya ndoa yao wana mahaba. Ndo nini? Ajizuzua kama una mume eti ndo nini, kwani si hatuna? Choyo hicho, hamujui mahaba, hamjui ndoa yenye mahaba. Ndo nini eti na mume wenyewe wala sie babu sie, humjui mwenzio. Anakwenda darajani na anafikishwa darajani. Unaweza kutaka kwenda darajani mtu akakufikisha Magomeni ukabakosha. Nisikusogeza kidogo hapa nanitosha. Utakuja nisogeza kesho. Kesho utakuja nisogeza. Mpaka mtu anapelekwa mpaka maeneo anayokwenda, anafika salama, na akifika anateremshwa vizuri. Akiteremshwa anaambiwa hapa bibi ndo ulipotaka, nishakufikisha bibi yangu, nani nani na makiskis.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko darasani anasomesha, anaonekana Bibi Aisha anakuja, anasema jamani, Bwana Mtume nitieni. Akaja Sayyidina Abubakri radhiallahu anhu, akamuona mwanawe, anaambia unasemaje? Namtaka Bwana Mtume. Anamwambia Bwana Mtume ana darasa saa hizi. Hakuona tabu kumwambia baba yake, akamwambia na mie nyumbani nalitaka darsa. Anamwambia kaniitie, mwambie na mie nyumbani nalitaka darsa saa hizi. Akenda akanongonezwa Bwana Mtume kwamba tayari bwana Bibi Aisha yuko hapo na amesema anakuhitaji kwa ajili ya darsa. Maneno ya kikubwa kubwa yanazungumzwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema haya jamani, darsa litakuja kuendelea tukijaliwa inshallah. Kwa muda huu likafungwa salama lile darsa, likaendelea darsa nyingine nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu anakaa maskani mpaka anafanana na maskani. Kila wakati yeye ana fulana za chama tu, yeye kila wakati yuko kwenye fulana za chama. Uso hauna mahaba tena. Akitizama na mkewe anakunja uso mtu, wewe tena akutizame nani? Kuna wanaume wengine hodari wa kucheza na watoto. Utamwona babu anacheza nao, lakini akimwona mkewe kashabadilika, kakaa wingu la masika. Wako wana mtindo namna hii. Akimwona mkewe kashabadilika, mimi sio kimpumbavu na wanawake, sichezi chezi sana na wanawake. Hawa tucheze nao bwana. Unaambiwa mwanamume yote atakayekaa na mkewe akawa wanacheza cheza kama paka huwa anavomdoea panya vile mfano wake, basi hawa wanasamehewa madhambi yao kupitia katika ncha zao za vidole. Baadhi ya madhambi yanapukutika kupitia katika ncha za vidole. Tunataka nini tena? Unataka nini tena? Ewe Adam, skun anta wa zawjuka aljanna. Ewe Adam we, kaa na mkeo hapo peponi na mule matunda. Naona maana mule matunda na neema vyakula mbalimbali, lakini ukaonyeshwa mti kwamba lakini mti huu usije ukaukaribia. Chagua vyakula ndani ya pepo ule unachokitaka, lakini mti huu tu Mwenyezi Mungu akasema huu hapana, usije ukala. Kwa taratibu, ina maana ndani ya ndoa, baada ya kwamba watu wamekaa ndani na kula wale vya halali walivyoruhusiwa, wasije wakala haramu, ndoa pia inaharibika. Watu wamuonee haya Mwenyezi Mungu. Adam kakatazwa mti, lakini sisi ndo mifano yake, kakatazwa mti ule, na sisi ikaweko vile vile ndani ya maisha yetu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akarejesha tena kuonyesha athari ya ule mti ni sawa sawa vile vile athari ya ule mti, mtu asije akala haramu. Akila haramu, mapenzi yanaondoka, murua unaondoka, ndoa njema inaondoka, hata kizazi kinakuwa si chema, na ibada zinaharibika. Manijitanaba haramu khalasa dinu, yoyote atakayejitenga na haramu basi huyo ameitakasa dini yake. Kuitakasa dini ina maana na ndoa vile vile itasafika, watu wakiwa hawali haramu. Na ndani ya ndoa kukawa tena wakati wa kula, lazima mtu kama unapatikana wasaa, mtu ale na mkewe. Watoto tutakula nao kwa kuwafundisha tu, lakini lazima kuwe na sehemu maalumu baadaye kuwe kuna chakula cha watu wazima. Ndani wamekaa wenyewe, mlango umefungwa, tena isiwe sababu mtu, maana wengine hawana haya. Mtu ukimwona, ukimsikia mwanamke anaanza kusema babu yetu shazaa watoto tele, ndo wao katika waliokuwa hawana haya hao. Na watoto tele tena tushakuwa watu wazima tena, mambo ya nyinyi na mbele hunikera mbele ya watoto mara kangusa. Sasa si unapenda kukaa na watoto, hebu kaa peke yako ufaidi. Au ambie watoto sasa kashakuja baba yenu, haya haya nisimuone mtu upesi, haya safari kachezeni huko koroko chanda nda. Maneno mazito ha?
Lakini utakuja kutafuta kutoa sababu, hanitaki, ndio na watoto. Si umewakumbatia? Umewakumbatia watoto kila wakati, babu hapati nafasi kila akitaka, sijui nitampatia wapi? Akitaka kukugusa kile kichwa, anaona humu ndani kumbe hamkaliki. Ana akili atakwenda kuoa. Mwehu atakwenda tafuta changu doa. Tuko pamoja eh? Namna hiyo. Kwa hivyo alhayau, kuwa na haya. Je, tumejijenga katika nafasi ya kwamba sisi tuna haya? Je, tunamuonea haya Mwenyezi Mungu? Tutashuhudia leo kwamba tunamuonea haya Mwenyezi Mungu. Tutatengeneza baadhi yetu ambao wenye ndoa, tutatengeneza ndoa zenye mahaba za kumuonea haya Mwenyezi Mungu. Na wale waliokuwa hawajaolewa wanatoa ahadi kwamba wataingia katika ndoa yenye mahaba. Hii ndio tunataka kuchunga sasa. Sema basi, inua mkono, sema, tuseme maana sisi tunamuonea haya Mwenyezi Mungu ili tutengeneze ndoa yenye mahaba. Tuinue mikono. Inua mkono juu wewe. Inua mikono juu. Uwe mdogo uwe mkubwa, kwani baadaye huji kufanya hayo. Na kumuonea haya ni lazima Mwenyezi Mungu. Sisi tunamuonea haya Mwenyezi Mungu. Sisi tunamuonea haya Mwenyezi Mungu. Njoo utoke nje kwa pa nje. Alafu ukae uimbe. Uwe huna muda wa kujipamba kwa mumeo. Upike kaimati tu za sikukuu, eh? Na sie wanaume tufanywe mambo alafu tusiwe na shukurani. Mwanamke keshajitahidi, keshafanya kila hali, kamuonea haya Mwenyezi Mungu. Mwanamme unakwenda kuchukua sigireti unavuta ndani mmetiwa udi. Muone haya we mwanamme we. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapenda sana, kuna mambo anayazungumza, hayo ndio nitayazungumza mwishoni. Kwa hiyo sifa ya kwanza kumuonea haya Mwenyezi Mungu au kuwa na haya. Tayari eh? Watu wamuonee haya Mwenyezi Mungu. Wanawake wangapi wanapata mateso? Mume anakwenda sijui kutafuta maisha, mwingine miaka 15 mume hajarudi. Mwanamke anamuonea haya Mwenyezi Mungu, hazini wala hafanyi mambo machafu, kakaa vizuri na riziki wala haleti mwanamme. Anapata shida, mara leo yuko kwa kaka, mara leo yuko kwa baba, anahangaika, mateso, kakonda mwanamke, maradhi yasiyokwisha. Kuolewa au kuoa maradhi ndo yake. Wanawake wangapi washapelekwa mentali kwa sababu hawajapata ndoa tu, ndo ana makosa tu. Wengine waliokuweko nje wanataka wafungwe, ndio wanaostahili kufungwa kuliko waliokuweko jela. Sio kila aliyekuweko jela anastahili kufungwa tu. Mikhabithi mengine kwa hiyo sheria za kidunia walikuwa hawa kwa nje walikuwa wafungwe. Na kila sio anopata matatizo ya akili tu labda ndo mgonjwa wa mentali, mwandazimu. Msichukulie mwandazimu tu. Kuna vitu kavikosa, kwa nini akili isiharibike? Mtu anakaa mpaka nda, kwa nini asiharibike? Ana madaftari ya hospitali toka mtindo wa vyeti mpaka daftari. Anavyo vyeti toka vya 75. Tatizo lake ukurutu. Heshi kujipara hii. Dawa za ukurutu zote kazimaliza. Kumbe anazo mume miaka 15 yuko Ulaya, ndo dawa zake alizonazo. Kama atakuja mwezi tu haufiki, ukurutu umekauka. Anajipara yuko hivi. Tia malham, anatia malham. Sijui vansida haya. Sijui dude gani haya. Ya jamani haupoi hivyo ukurutu. Wewe si ukurutu huo, mapenzi. Haya huko wizara ya wanawake na watoto mnaambiwa mambo haya. Na haya walitaka wajue. Je, mkenda mkitaka mkiwa na shida ya kwamba gagaziko la waume zenu hawakupeni mapenzi, mnayapata wizara ya wanawake na watoto? Haizidi unaambiwa akuache huyo. Sawa? Na Ndio mnakokimbilia huko, ndio zenu nakwenda wanawake na watoto. Mkimbilie Allah, fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Anataka tukimbilie kwake, tumkimbilie yeye. Atakupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mume mzuri unayempenda, anayekusikiliza. Je, leo watu hawajaharibika? Kama tulivyosema, kwa kumalizia hili swala la haya ili twende katika mpangilio mwingine. Simu, je, hizi simu hivi sasa hivi watu wanamwonea haya Mwenyezi Mungu? Anaweza mtu kuiacha simu kwa mkewe? Mwanamke wewe unaweza kuiacha simu kwa mumeo akaisoma message ikipigwa akasikiliza? Unaweza? Awe shekhe awe nani, inatokezea kitu kinaitwa wivu. Wivu ni jambo ambalo ni lazima. Mimi haya nayasema si kama labda nayasema tu, kwangu mimi muda nikaambia hebu lete hiyo simu, na wala siwi mkali wala siwi mbishi. Naambia bibie hii ikiwa kata kama siku tatu utakaa nayo, kaa nayo, na akipiga mtu pokea wewe, alafu muulize unataka nini, alafu yeye atakwambia. Basi natizama message, naambia tizama zote, pekua zote. Unampa uhuru yule mtu apate ajue lile penzi kwamba kweli humdanganyi, huna mchezo wa kona kona. Lakini leo mwanamme, niliyashuhudia hayo siku moja nilikuwa ndani ya nyumba, niliyashuhudia inapigwa simu mwanamme, maana ilikuwa yule jamaa nilikwenda mara moja, alikuwa na shida na mimi, tukaenda mle ndani. Sasa ikapigwa simu yake na mkewe yupo na mimi nipo, nilishuhudia. Pigwa simu ile ipo karibu na mkewe pale, anataka kuichukua, alipigwa mguu huo, niko mimi jamaa alikuja kushtukiza, kishampiga tu, piga mguu ule, teke ule mkono ule, yacho simu yangu yacho. Akatoka ile simu akachukua, akaenda akasikiliza nje. Vipi? Ambia yule mwanamke akamwambia, unamuona mumangu alivyo? Umemuona alivyo? Mimi ninapata tabu ustadhi. Umemuona alivyo? Sasa ina maana gani kwenda sikiliza nje simu? Je? Hayafanyiki haya? Hayafanyiki. Hujarushiwa message wewe na changu doa. Aliijuaje namba yako kama hajaipeleka mumeo? Kesi ngapi ziko Zanteli huko? Kesi ngapi ziko Zanteli? Kila siku. Mwingine ule wivu wake anasema ikipigwa simu ya mke wangu nianze kusikia mie kwanza. Wapo hao. Maneno yote yale anasikiza anaambia mkewe yeye anasikiliza. Na wala hafaidiki. Hakuna chochote. Kwa sababu mapenzi hayalindwi hivyo, mapenzi yanalindwa kwa kumuonea haya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamuonee haya Mwenyezi Mungu. Utamwamini popote anapokwenda mpenzi wako. Na utajua sasa kama hichi kitu peke yako. Tumsaleni Bwana Mtume. Tayari eh? Lakini ikiwa hamuonei haya Mwenyezi Mungu, unajua wazi hichi kitu si peke yangu, huenda nkala na wenzangu. Na hapo ndo hatari, kwa sababu ndani ya penzi hakutakiwi kuwe na dhana. Ndani ya mapenzi hakutakiwi kuwe na dhana. Hata Mungu mwenyewe tunapompenda katika mapenzi anostahiki, hatustahiki kumuonea dhana Mwenyezi Mungu, dhana mbaya. Ikawa watu wamepewa, si Mungu hala hajatupa. Ile unamfanyia dhana Mwenyezi Mungu haitakiwi ile. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wataaturi, na kujitia manukato. Kwa hiyo ndoa itakuwa vizuri vile vile watu wakiwa wanajitia manukato. Wanawake mnanunua sana manukato, na wako ambao wanajitia sana manukato na wanaweza kusikiliza harufu ya manukato hiyo hawapo. Na wengine mkijitia manukato mnajitia vibaya mpaka kwenye madaladala. Tunasema ni haram, ni haram mwanamke yote kutoka nje akanukia manukato mpaka wanaume wakashtuka, mishipa ya kichwa ikainuka. Mwanamume mizizi ya shiko ya kichwa hivi imemsimama hivi kwa kusikiliza aludi. Kaisikia taaturi, ameisikia uturi, manukato ameyasikia, alotiliwa bwana jana, Au mwingine akijua kwamba anakwenda hospitali ndo ataposugua mguu, akausugua, akausugua, akausugua mguu. Halafu akajitia manukato huyo kwa nje. Wanaotakiwa wajitie manukato zaidi sisi wanaume ndio tuweko nje. Sisi tunatakiwa tunukie. Kama unajua mumeo anatoka, mweke perfume vizuri, alhamdulillah ananukia sunna. Tumswalini Bwana Mtume. Anakwenda msikitini ananukia. Mwanamume anakwenda msikitini ananuka minazi. Ha! Mwingine ananuka gari ya ng'ombe. Kazi yake kupeleka kusukuma magari ya ng'ombe tu. Mwingine mchukuzi ananuka. We mwanamke huoni haya we? Mumeo kamwachia ananuka. Piga pasi nguo za mumeo, fua kidogo. Akiweko shughulini avae nguo za shughuli kama harakati zake za kikazi, lakini anapokoga wajua saa mume wa fulani kakoga leo. Tumswalini Bwana Mtume. Na hakukoga mwenyewe, kakogeshwa na mkogeshaji yupo tena. Na akiambua kakoga, wewe ndio ulomkogesha. Tena kamkogesha nani? Kwani kitoto kikiona kizuri, kimevaa uzuri, kavaa nguo mwenyewe? Kimekoga mwenyewe? Subutu kina mama yake hicho. Na mume hivyo hivyo. Tumswali Bwana Mtume. Ukamwona mume wenzio namna hiyo, kuna yuko mwenyewe alioifanya hiyo kazi. Kaacha kazi ya umbea kaifanya hiyo. Na wengi wao ndio unaona wakiwaambia watizame na wao waume zao walivyo. Wewe mwanamke akiwa mbea mtizame na wewe mume, yeye mwenyewe hana muda atamweza mume. Halafu kazi yetu kutandika kitanda tu, sio? Katika kutandika kitanda, hicho kitanda kinataka kuwe kwa uzuri. Na kilipotajwa kitanda, ulifikiri kitanda gani? Hichi chenye matendegu. Watu walikuwa wakilalia firashi tu chini. Na kitanda kilikuwa kinatandikwa firashi. Ama mambo ya kitanda amekuja juzi tu kwa tamaa zetu. Na wala si vibaya, lakini kwa mitindo yetu, lakini watu walikuwa wanalala kwenye firashi tu. Si haramu, msije mkasema tumeharamisha kulala kitandani. Lakini firashi tu watu wanalala vizuri. Lakini kitanda kilipozungumzwa, kutayarisha kitanda ni yule mume mwenyewe. Mtume kafunika pale, kaita kitanda. Mwanamke kazi yake kutayarisha kitanda, yule mume umtayarishe kila wakati, umtayarishe. Ukikosa kumtayarisha ndio kunatokezea mambo mabalaa, aibu. Ndio yale tuliyosema, kuna aibu zinaweza zikatokezea na zingine zinatokezea ndani ya ndoa. Mara unasikia mwanamume hana nguvu za kiume, tena unapiga kelele na kesi kila pahala, mume wangu mimi naona mtihani. Wewe mwenyewe si mtihani? Je, umempa mambo gani ya kumtayarisha ili zile nguvu zirejee? Nguvu hazirejee kwa kula asali hivyo na pweza wanene. Mtu anaweza kula pweza wanene nguvu zikawa zisirejee, kwa sababu huna maneno ya maringo mwanamke, huna kumvutia vutia. Hebu kuwa na maneno ya maringo, mume wangu sijui nani, utizame nguvu kama zitokuja. Lakini baba usishughulishe kama uwezi basi. Ala, tayarisha. Hebu lete vitu vya matukio, mweke mtu katika matukio. Pakiwa na moto, lete gari za kuzima ule moto. Tumefahamiana eh? Sio pana moto unaleta ngoma. Aka. Tumefahamiana? Pakiwa pana moto, lete gari za kuweza kuzima ule moto na matayarisho na vifaa vya kuzima moto. Maji yale yanapuliza, mnazima moto na watu wanashughulikia, wengine wamepanda huko, wengine wameokoa hivi, namna hiyo. Nasema kijitu kizima mnielewe. Lakini leo pana moto, moto unakwenda ichukua beni. Tin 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 tin. Watu panapigwa beni tin. Vipi? Ndio tunataka huu moto uzimike. Tin tin. Mambo bado. Sasa wao wanazima moto, wanasherehekea. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo ukitaja kesi za mambo ya ndani, mume wangu mimi ana hivi, au kuna wengine wanalalamika wake zao hawapati hisia. Kesi zinakuja nyingi.
Kwamba mtu anakaa na mume miaka 20 kashazaa watoto, lakini anauliza kwani huku kuolewa ni kuzaa tu, huna chengine unachopata? Mwisho anaonong'oneza nje, kwani nyie mnahisi nini mnapokuwa na waume zenu? Ambia tunahisi hichi, tunahisi hichi, tunahisi hichi. Ehe. Mtu unaweza kufika wakati mwingine ukaonekana kama una homa, ukapelekwa hospitali. Akizubaa mume anaweza kukupeleka hospitali. Akakodi taxi, mke wangu kazimia. Mshanifahamu eh? Maana mimi napita tata lakini mnifahamu. Sawa? Basi mtu anafika kusema mimi mbona hayanitokezei yale? Mimi mbona siyaoni kama yale? Mimi najiona nipo tunashaza watoto tele hao. Sasa ukakosa ndoa yenye mahaba. Ina maana lazima ashughulikiwe mpaka apate ndoa yenye mahaba, ajue nini lengo la ndoa. Kwa hiyo manukato, wanawake ndani waweke sana manukato, wanaume wanapotoka nje, wanawake ni haramu kuweka manukato wanapokuwa nje, ni haramu. Sawa eh? Na manukato yanajenga hisia. Mwanamume anapata hisia, anajijua yuko katika maeneo gani. Wewe ukiweko kambini kwa jeshi unajulikana kama uko kambini kwa jeshi. Unawaona majeshi pale, harakati za kambini pale unaziona. Sasa leo mtu yuko nyumbani kwake kwa mpenzi wake asijue, na pia anajulishwa hajui. Mwanamke alhamdulillah kashatandika uzuri, kakaa kafunika chakula, kakaa kitako anamsubiri mume. Mume hana muda, akija meshashiba, nishashiba, meshakula mie. Hey, njoo kidogo ule. Nasemaje? Usinifanye kelele, nishakula, kwani lazima nile hapa? Hey, mume wangu tena utakula wapi? Kumbe kashakula kwa mama ntilie. Wamo watu wana tabia hiyo kwenda kula kwa mama ntilie. Si vibaya watu wanapokuwa katika harakati zao, lakini wana tabia ya kwenda kula kwa mama ntilie, kwa sababu akifika kule wanatiliwa kweli, sio mama ntilie tu. Anatiliwa wali nyama, halafu na vikofi kofi anapigwa kidogo. Mwanamke haondoki, yuko pale kwa mwanamme anakula, wanaume wanakula, mwanamke yuko pale. Wanavyoyajua wenzenu wanakuzungukeni, basi nakwambieni. Halafu we mume anakula, wewe uko nje na shoga yako, au kaja shoga yako anakuita shoga yangu, na wengine wanaila, akishajua kwamba mumeo yumo, wanataka kukuharibia ndoa yenye mahaba. Akijua kama mumeo yumo, kama anajua kwa ana baskeli au viatu vile, anavijua vile viatu vya mumeo, mumeo atakuwa ndani. Subira we, na subira. Watu wanakera hawa, wanawanyima watu raha zao. Da subira we. He, da subira ndo unaringa kwa kuwa yuko ala Azizi, sijui ndo nani Azizi wako yumo saa hizi ndo unaringa tena. Yule bwana ananyamaza kimya. Mwisho inabidi yule bwana anaona hili lishakuwa kero, shoga yako anakuita bwana. Na yeye labeka anatoka nje. Kashaharibu mambo yote. Lakini umpate mwanamke ambaye huyo mwenye sifa mahaba. Subira we, bibi usinishughulishe. Wewe ukiwa na mume usikuulizi. Na mimi niache niburudike. Anakuambia hivi hivi. Tunabakia kijiso kibaya. Siku ya pili atakwenda huyu? Atakwenda. Sasa pana mkakati kwa sababu huyu madhubuti huyu. Lakini subira, nakuja. Hapa hapa na ndoa hapa yenye mahaba huipati. Na pale unaposema usinishughulishe, niko na mpenzi wangu saa hizi. Oh, umempiga pale, umemgonga. Sasa kama yeye mjane ushamuumiza, na kama ana mume kwake yeye hafanyi hayo, kaumia. Na hapo sasa ndio inapokuwa vipi sasa? Hapo ndio inapokuwa sasa yule bwana anapata tafu, kumbe mimi napendwa eh? Kumbe mimi napendwa eh? Ho, ho, ho. Tumswaleni bwana Mtume. Tuko pamoja eh? Raha si raha hiyo. Tena raha hiyo. Sawa? Jambo la pili tumesema kujitia manukato, na hii kujitia manukato kila wakati mwanamke usije ukanuka kikwapa tena. Umeweka vitu safi. Unakwenda mpokea bwana, kaja mchana analeta chakula, unampokea, unanukia.
Akivuta harufu, bwana katoka kwenye mambo mbalimbali, kapishana na gari la taka huko, Alikuwa na baskeli, gari la taka limepita huko fundo, oh. Lakini akija nyumbani alhamdulillah, asikute tena na huku kuna gari la taka. Mume alikuwa anafanya kazi sokoni huko, asije nyumbani tena kukawa sokoni. Sawa? Anakuja nyumbani alhamdulillah. Na wapo wanaofanya hayo, wanawake mna sifa, mnasifiwa. Tena wapo wanawake wazuri wanaofanya hayo, rekodi zao tunazo. Na ndio maana tunayasema haya. Na wengine mpo hapa hapa mnachekelea leo mambo yenu safi, mpo hapa hapa. Na uliokuwa huyafanyi wewe mwenzangu, umeula na chua, utalililia penzi hulipati, midamu hujajirekebisha, utalilia penzi we, itakuwa penzi kwako wewe mbali kama darajani na makunduchi au kuliko mfano wa mbingu na ardhi umbali wake. Usifanye maskhara, changamka wewe. Wanawake bora hao wapo wanochangia kufanya ndoa ikawa na mahaba, na wanaume ambao hawajui kupendwa, hawajui kupendwa, mafisadi baadhi yao hawajui kupendwa, mabio tu kutwa nzima anaranda na suruali kipande, kaptula ile anaita, na baskeli yake iko hivyo hivyo, na kaptula lake, hana darasa, hana kusoma, hana ibada, hana chochote. Na Mtume ameisifu ndoa ikiwa ndani yake ina ibada, wallahi anasema ladha inazidishwa. Wanapokutana wapenda nao wawili wenye kufanya ibada kwa Mola wao, basi anasema inazidi ladha wakati wa tendo lao la ndoa, inazidi. Ndio inabakia mtu anasema mimi bwana huyu akifa na mimi bora nife. Ada vipi wewe? Mfe nyote mmekufa kwa kipindupindu? Utataka hivyo, lakini Mungu ana mipango yake. Basi sema kubwa sana, kama unaona gagaziko limekushika, sema ya Rabbi njalie nende naye peponi, kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu anasema udkhulu jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Anasema Mwenyezi Mungu udkhulu jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyie na wake zenu mstarehe. Mtu ataambiwa ingie peponi yeye na mkewe. Sasa hapa ndo wanapobabaika watu. Kasa kama mtu kaoa wake wanne, je? Ataingia nao wote kama waadilifu. Wale wanawake walikuwa wanapendana na ndoa nzuri na ibada, wote atakwenda nao. Na kule atawakuta mahurlaini. Na hawa wanawake wa duniani watakuwa wazuri zaidi kuliko mahurlaini. Hurlaini kama atasimama, asimame, ndo kasimama hivi, nywele zake zinagusa mpaka chini ya nyayo huko, zinafika mpaka nyayo. Akikaa anazikalia kama kochi. Tumswalie Bwana Mtume. Ikitokezea kutema mate tu kwenye bahari, kama atatema mate kwenye bahari, bahari yote ile inageuka inakuwa juice, mfano wa juice tamu, hakuna chumvi tena. Kama atakuja panapojua tu sehemu ya jua, aonyeshe ule mtandio wake, jua linaziba, inakuja mtandio na harufu ya mtandio wa hulai. Wewe mwanamke utafanywa mzuri kuliko huyo, unasemaje? Ha! Na wewe mwanamme, tutawapata watu kama tunakwenda peponi, watu wenyewe wa sampuli hizo. Mwingine anasema kama umeolewa pahala je ukaachwa? Maana ndo najibu humo humo, sio ukaniuliza tena. Umeolewa pahala je ukaja ukaachika, akakuoa mume mwingine? Je, huyu mume mwingine alipokuoa vipi? Huyu wa kwanza kakuoa vipi? Kakufundisha dini eh? Huyu wa pili kakuvua fulana, kakuvua nguo, kakuvalisha fulana, halafu kakupakia kwenye gari la kampeni ukaenda kwenye vyama. Huyu hufufuki nayo. Huyu alokufundisha dini hufufuki naye, kwa sababu dini umeiacha, utafufuka na yule mtu wa kampeni. Lakini ikiwa umetoka huko kwenye mambo ya uhuni, umepata bwana amekuingiza kwenye mambo ya dini, huyu ndo atakayekuwa mumeo. Yule kule, hata kama uliolewa na wawili watatu kule, basi huyu ndo atakuwa mumeo. Tumswali Bwana Mtume. Kwa hivyo mwenzi vizuri mume, Na sio waume tuwaenzi vizuri wake zetu tupate ndoa yenye mahaba. Sawa eh? Tunaingia kwenye sifa ya tatu, wanikah, na hizo ndoa zenyewe zenye uadilifu. Mitume walikuwa na mitindo hiyo, ndoa zenye uadilifu. Raha ya ndoa, basi mwanamke uwe unayajua mambo mengi, usiwe mchache wa mambo. Jishughulishe ili uweze kuyajua mambo hayo, ingia darasani. Wanaume wengi ndoa hatukusomea, hatuzitambui. Wanaume wengi ndoa hatukusomea, hatuzitambui. Wanawake wana haki zao chungu mzima. Ndani ya ndoa inaweza katokezea mzozo. Si kwamba ndo ndoa ina mahaba usitokezee mzozo. Shetani anaweza kutaka kuiharibu ndoa, ikatokea fitna. Basi unapotoa talaka mwanamume, we mwanamume mwenzangu, we toa talaka kwa utaratibu ikistahiki kufanya hivyo. Toa talaka kwa utaratibu ikistahiki, haikustahiki vumilia. Ukishaona hakuna budi kwamba lazima niitoe, basi toa kwa utaratibu, usiwe muhuni ukatoa talaka 10, 20. Toa kwa utaratibu, kwa mpangilio. Toa moja, halafu akae eda. Lazima mwanamke akae eda. Na wewe mwanamke usiasi eda. Mle ndo mnamotafakari ukajua kwamba huyu bwana amekaa na mimi kwa uzuri, amekaa na mimi kwa ihsani, na mwanamume akajua kwamba huyu mke amekaa na mimi kwa uzuri, isipokuwa mitihani tu. Na watu wapelekeane huduma kama kawaida, isipokuwa huduma za mambo ya ndani ya kindoa, hayo yatakuwa hayamo. Anaumwa apelekwe hospitali, hajala apewe chakula, anataka nguo apewe nguo. Hiyo ndo eda. Wala usijitie ukavu wewe mwanamke ukainyima ndoa yenye mahaba, kwa sababu utokezea mambo kama hayo. Mnapendana lakini ikatokezea mtihani, mshaachana tena, ikabakia tena zishakusha mpaka talaka zinafika 3, mimi bado namtaka. Sasa talaka 3 tena unamtaka wapi? Kwa wapi? Bwana Mtume anasema alikuwa kila akitaka kuingia kwenye nyumba yake ana mswaki wake, anapiga mswaki, halafu anasukutua vizuri, halafu ndio inakwenda kiss. Lakini inatokezea muda haya mapenzi ya nje ilitokezea, bwana mmoja alinusurika na kuacha zinaa. Lakini kwa mtindo gani sasa? Alikuwa na mwanamke wake. Yule mwanamke anakuja kuja kwa mtindo huu wa usafi. Basi yule bwana matokeo yake Mungu kajalia kaacha zinaa. Kakutana na mpenzi wake, wakiholela holela, mapenzi yalokuwa si ya kweli, ya bandia. Basi tena unajua kuna kitu kinaitwa romance na machumchum. Bwana yule anapiga chumchum, anasikia kama uchumvi. Mbona uchumvi vipi? Najua tena toka ilikuwa kiza akawashataa. Akawashataa, alafu akawa anamtizama mdomoni, alafu anahisi uchumvi uchumvi. Akamtizama hivi akaona kama kinyuzi nyuzi hivi. Akajua hichi ni chakula hichi. Na hakikuliwa leo maana kilikuwa kinatoa na harufu. Akamuuliza, kwani wewe nyumbani leo umekula nini? Ambia leo hukula mboga maana jamaa kishaijua Anaona unyuzi, hukula mboga leo? Ah, hii mboga sijala leo. Umekula nini? Nimekula juzi kwa shangazi. Ah! Jamaa zinaa hakuiona uchafu, lakini hapo ndo alipoujua kama uchafu. Akamwambia, ah basi. Maneno ya watu, zile system zote zikakatika. Akajiona. Basi yule bibi hata akisema hivi na jicho anarembusha, habari hana. Basi ndio hivyo. Sasa vipi mbona uko hivyo? Hujisikii? Au vipi? Ah, leo mimi naona tafrani, njoo kesho bwana. Ah, akakunja kunja mwanamke akaondoka. Jamaa akaacha zinaa, hakufanya tena zinaa. Sasa na wewe mwanamke wa ndani ya ndoa, na wewe mwanamume mwenzangu, jamani nye misuwaki. Watu wasuwaki. Ndio utakapoupiga ule mswaki kwa vizuri. Halafu kuna mitindo ya kupeana mpaka pipi. Tupo eh? Haya mengine inabidi lazima yuko hadharani, hata ukiyaficha utayaficha mpaka lini? Sasa ukificha watu ndo watafaidika hivyo? Ha? Lazima watu tufaidike nayo. Sasa hiyo ndo hali. Kwa hiyo nakupiga mswaki, hili jambo linapendezesha zaidi.
Kila wakati kuweka mswaki, unapiga mswaki angalau Kikenya, ukionana na mpenzi wako mambo mazuri. Tumswaleni Bwana Mtume. Na ikiwezekana watu wasione aibu hata kwenda chooni mtu na mkewe. Uislamu unataka watu mtu na mkewe ende chooni. Mume sio ungoje mpaka mume kashakuwa anaumwa ndo unampeleka chooni mumeo, hufaidi. Mwisho ndo utaona adha. Nenda naye mzima mwenyewe. Utizame wewe. Kama hutoona raha we ya mapenzi. Hata kama choo cha ua nenda hivyo hivyo. Maana wengine wanataka kuniuliza hata cha ua. Hata kama choo cha ua msije mkauangusha tu. Haya ndo mambo. Nenda naye vizuri. Sio wakati wa harusi tu mkadanganya danganya watu, bwana anapelekwa chooni, bwana anapelekwa chooni. Bwana anakunywa chai, oh chai, bwana anakunywa chai, chai sharbati lozi. Sasa yale unayajua na wewe kweko hapo. Ndio bwana anakunywa chai. Sasa hivi je, bwana anakunywa chai, wewe uko barazani. Ndio tabia gani hiyo? Sasa ikiwa yale kama utayachukua kiakini hasa, wewe utafanikiwa katika dini. Wewe mwanamke utakuwa mzuri. Na wapo wanawake wanaofanya haya, na ndo tunasimulia leo habari zao. Na hatujayasema mengi, tumeyatoa kidogo tu. Wanawake wenye kuitengeneza ndoa yenye mahaba. Kunatengenezwa maladu, usije ukayaona ndani ya nyumba ukayakuta maladu, ukaja ukafikiria analiwa, ya karafuu hayo, ya kumpunapuna. Leo mnakwenda kupuna wazungu baadhi yenu. Hoteli unamkuta mwanamke wa Kiislamu kwao Zanzibar, kamwacha mumewe, anafanya kazi ya hoteli, kamwacha mumewe nyumbani, hajamchua hata siku moja. Kenda chua wazungu utafikiri wameanguka kwenye mkarafuu, yuko anao. Wewe unafanya mchezo mkono wa mwanamme na mwili wa mwanamke, usipate hisia we. Mzungu atakuachia we mpaka umalize, atakwambia vipi, nitakupa na $5, unasemaje? Kila ukimwengeza kuchua anasema nitatoa na $5. Kwa kila ukiendelea nitatoa na $5. Hizo $5 hizo atazitoa mara ngapi? Nyingine atazitoa bure. Ndio unapokuja ona maajabu mitaani na watoto wa kizungu wamo mitaani. Haya yanapatikana sehemu za Kiwengwa huko wapi sijui, wanawake wanawachoa waume zao wanakwenda kuwapuna wazungu. Mishipa inamtoka mtu. Je, ungelikuwa unamchua mumewe? Mume akwambie tu nimejigonga na baskeli. Ah, si ndio ulivyo wewe, kila wakati hushi mapirika na ukiendesha baskeli unaendesha mbio, wewe kichukue hicho kidole bwana, kipune pune kidogo. Namna hii bwana, kidogo kidogo mke wangu. Anaona raha. Lakini aumie mtoto, hanjo huo mkono umefanya nini? Unamwona mtu kishambeba. Ah, mkono. Na mnaume. Hebu na huyo mume mchukue mweke hapa. Wapo wanaochukuliwa na habari wanatupa. Hata ningesema tupo tunaochukuliwa si vibaya kabisa. Kuna wanawake tunawapa hongera kwa hili, mashaallah, lakini kuna wengine wameanguka patupu. Sasa hao walioanguka patupu ndo akisikia mume kaoa, kwa kuwa hayawezi na yeye mvivu. Kuna wengine hawana wivu bwana, wengine wavivu, sawa eh? Lakini kuna wengine mashaallah wanajitahidi vizuri, alhamdulillah. Ilobakia kwamba wanaume wengine hawana fadhila. Kuna mijana dume haina fadhila, hata ikifadhiliwa vipi, mwisho inafika kupewa mpaka pesa za wanawake. Mwanamke anafika kusuka ukili yake, mikoba yake. Mwanamme hana kitu, mwanamke mume wangu sikuwa hichi katumie, au kapeleke nyumba ya pili ule na watoto. Basi anamuona mpumbavu mwenziwe.
Si ananipa mwenyewe, katumwa, ana sijui nini, ana maneno yake huni huni, mwache pate lake mwenyewe. Ala, wewe mwenzio analitafuta penzi, penzi linanunuliwa vo, analitafuta kwa hali yoyote. Kwa nafikiri penzi bure bure, penzi linanunuliwa bwana we. Au nafikiri mashelisheli tunanunuliwa? Penzi ukanunue, huwezi kupewa penzi bure we. Lazima ulinunue kwa yule ambaye unamhitaji akupende, tena ulinunue kwa njia halali, ikiwa kwa vitendo, ikiwa kwa mali, ikiwa kwa hali, ikiwa kwa amali. Ukimwona mume kwamba ni shekhe, alimu, anapenda mambo ya dini, hebu jifanye, jigharabishe sana, jikurubishe sana we, jipendezeshe sana kwenye mambo ya dini. Yule mume utaona anaangusha bawa mwenyewe. Mtu ana wake wawili tu anaona ajabu. Kwa nini ana wake wawili, yule kule anampenda sana kuliko huyu? Kwani wewe wali na sembe kipi unachokipenda sana? Haitokezea hiyo? Si ndio unasema wali kwa maharage bwana we. Sasa na mwenzio kuna vitu vimempendezesha. Wala msiwaone wanaume na dhulma, lakini wapo wenye kuwa na dhulma hata wakipendwa hawajui kupendwa. Wapo bwana. Wao mpira, mpira na wao. Atakwenda kupiga kelele uwanja wa Amani hapo mpaka 6 usiku. Hey! Utafikiri mkwezi. Huku kamwacha mke huku kashajipamba, kashanunua mpaka kitambaa kilokuwa sare na ngozi yake. Anafika kununua kitambaa, vipi sare na ngozi yangu nakwambia vipi nikikitia shemegi yako vipi? Ah, hicho umemuua. Na halafu nikijidai kwenda hivi, ndo kabisa kafa. Linalozungumzwa hapa kufa si kufa kihoro eh? Penzi lile kuja juu. Kwa hivyo unamwona mwanamke yumo, wakivaa watu viminisketi na yeye anavaa kiminisketi, lakini ndani kwake anamuonyesha kiminisketi mumewe. Imo mitindo hiyo, si kila wakati ujitie hijabu tu uko hivi. Vaa kiminisketi we. Ndani. Ndani uko na mumeo, kijitie kiminisketi. Vile vya kufunga huku vinyuzi, si mnavijua vile? Sasa niko tayari, mnavijua? Inaitwa, kuna vikanzu vile inaitwa sasa niko tayari. Maana kama atavuta nyuzi hivi inaporomoka chote. Sawa? Haki yako kuzivaa ndani zile. Haki yako, wala usione ni dhambi kuvaa hivi. Si dhambi, ndio inavyotakiwa sasa. Sawa? Tutachoka na ilo gagaziko na kesi za wanaume kuwa wanapungua nguvu za kiume. Mchezo ukiwa mwingi wanaume wengi wanakuwa wanapungua. Tutachoka na sio wanaume vile vile kupiga kelele kwamba wake zetu hawasikii ladha ya ndoa. Mwanamume kila wakati, wakati mwingine sheti na wewe ujiweke uko are you ready bwana. Sio unamsukuma mke tu kila wakati. Wakati mwingine mpe maneno mazuri. Maneno mazuri. Maneno mazuri humtoa nyoka. Maneno mazuri humtoa nyoka. Maneno mazuri humtoa nyoka. Nyoka anasumu, anapiga na anatoka, na wala hampigi mtu. Anatoka pangoni. Lakini ukitia pilipili atakufa humo humo ndani ya pango. Lakini haja yako atoke yule. Kwa hivyo lete maneno mazuri. Ukileta maneno mazuri unaona mwanamume toa maneno mazuri. He wala bibie. Kwani wakati mwingine kuna si nini tu. He wala bibie, nimekusikia bibie. Oh my darling. Oh namna anajisikia kidogo yule mwanamke kidogo naye anatanua. Kwa hivyo hata ukimwambia kwamba leo hakuna, sijajaliwa, haya mume wangu inshallah Allah atajalia inshallah. Lakini bwana mimi ndio nishasema sina, unaniambiaje? Ah bwana mimi wewe unibabaishi bwana, wako watu tele mie kibao wananipapatikia sio? Wananitaka sio? Ala. Wapo watu namna hiyo. Wananitaka mimi, wananipapatikia. Wewe mwenyewe si umeona juzi nilipopigiwa simu ile? Wewe mwenyewe roho imekutaharuki, basi yule mtoto wa Kiarabu ananitaka mimi. Na mtoto wa kuharibu vile vile anakutaka. Sasa hiyo ndo hali. Kwa hiyo mama zangu ni wapendwa Kiislamu, inshallah biidhnillah, na wazee wangu wapendwa Kiislamu na wanaume wenzangu, tuzijengeni ndoa zenye maaba, kwani ndoa yenye maaba ni ibada. Ukikosa ndoa yenye maaba umekosa ibada. Ukikosa ndoa yenye maaba umekosa amani na utulivu. Hata huku kufunga basi wengine hawafungi uzuri kwa kukosa ndoa yenye mahaba. Si hii Ramadhani basi wallahi wengine hawafungi uzuri kwa kukosa ndoa yenye mahaba.
Kuna wengine hawajawaona waume zao, wanaona chakula kinaletwa na kila kitu, hajafutari na mumewe hata siku moja, na akija hana muda. Kuna wengine wanapiga kelele hawajalala na waume zao, anasikia tu mume wangu, mume wangu kaekewa kanzu mo ndani au shati, ndo basi. Cha msingi mume anaona midamu nampelekea chakula basi. Huyo sio kwa nampelekea chakula basi, kuna huduma kabisa zinazotakiwa, hususan nafasi ya mapenzi. Na hakuna daktari wa mapenzi sasa isipokuwa wanaopendana wenyewe. Hiyo ndo hospitali yao na madaktari ndio wenyewe. Ili waweze kuyadhibiti mapenzi na waweze kuyatibu mapenzi, wakutane wanaopendana kisheria, wapeane huduma ya mapenzi. Hiyo ndo hospitali yao na hayo ndiyo matibabu yao, na wao wenyewe ndio madaktari. Tutakuwa pamoja inshallah. Tumesikia ujumbe huo. Watoto mnawajua hao pa kuwapeleka. Kashakuja mume, msimpe tu mume, mtamjua mume gani wa kumpa na mtoto gani wa kuolewa. Hapo ndo panapo kazi. Maana sasa hivi kuna watu wameshirikiana, watu wazima na watoto wao, watoto washaharibika na watu wazima wanawachukua watoto zao. Baadhi ya kina mama watoto zao wameshaharibika. Anakuja mtu anaposa, wanamwambia magari, fenicha, gari nzima ina gari nzima vile vibebi keri vya sokoni vile. Vigari vidogo vile wanavita vile. Ile fenicha ijae tele mle na magari milioni 5. Kwa nini anaambiwa anaoa mwari? Jamani, baadhi yenu msiwe matapeli. Mwari kweli mnayempa mwenzenu au mnamfanyia mtihani? Je, baadhi ya wazee hawakuwa matapeli kwa hii? Ndio maana watoto kwa waume hawakai, kwa sababu watu wanachukua mali haiwastahiki. Ukimwambia mtu nitakuozesha mwari, awe mwari. Je, hizo sifa za wari anazo? Mtoto kila wakati kaingia kwenye mambo ya kampeni ya vyama, likipigwa ile pa pa pa, gari ile likipiga ile pa pa pa, anakwema mtu mlabi pa pa pa, anatoka yeye na mama yake na wajukuu na virembwe, wote wamejazana kwenye gari. Mkutano wanatoka mjini wanakwenda Nungwi, wa chama chochote wanakwenda Nungwi. Je, mtoto huyu mwari atakuwa salama? Kaegemewa na wanaume wamembana kuliko mwanandani. Huyu kweli atakuwa mwari huyu? Halafu aje mtu namtaka mtoto mwanetu mwari, kwa sababu mwanetu mwari. Tena baba yake mahari usifanye madogo, maana siku hizi ndio hivyo, hali ngumu. Kwa hivyo fenicha na milioni 5. Mtu anakuja anataka kuoa, mama anaanza harakati za kwamba mwanawe anataka kuolewa, mwanangu anataka kuolewa, mwanangu anataka kuolewa, unajua tena. Mara hao wanakwenda kwa waganga kienyeji, wanakwenda kuchukua super glue. Nyie mnawadanganya watu eh? Halafu mwezi wa Ramadhani tumefunga, mwenzio hujampa mwari wa kiuongo uongo. Wenyi wazenye, wazenye, hamjafanya utapeli huo? Super glue inachukuliwa, mama mtu anambwa hii, wewe nenda tukaifanye hivi, basi anatiwa nayo mtoto, basi inajulikana hajatulia eti mapepe. Si bora useme tu ya, umekuja unamtaka mtoto, tunakuomba tustirie tu, tupe 100,000 tu tustirie, maana hali tunaijua wenyewe, kapime wewe ukimwi tu. Man satara muslima satarahu Allahu yawm alqiyama. Mtume anasema yoyote atakayemstiri Muislamu mwenziwe, Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Sasa ni unastiriwa ile, kaja mtu mari wenyewe mapepe, kaja akamtaka, na alhamdulillah yule bwana anaweza kumuongoza kwenye dini, yule mtoto akaacha maasi. Hii yote imo. Unaweza ukaoa mwenye dini na unaweza ukaoa alokuwa hana dini, lakini pana kazi.
Sio alokuwa hana dini mkafiri, alokuwa hakuifahamu dini. Kwa sababu mwanamke anaweza kuwa changu doa hapa mtaani, anaweza kuwa kamaliza, lakini akatokea kidume mmoja akafanya jihadi, akasema mwanamke yule mimi nitamuoa, na watu wakamcheka, lakini atapata fungu kubwa sana. Ni sawa sawa na kuwasaidia wanaume 100 wasende motoni, lakini amuweze, asije akapuruchuka akaendea kule kule, amvute mpaka mweke. Afike muda mwanamke yule avae hijabu, afike muda mwanamke yule asome Qur'ani vizuri, afike muda mwanamke yule aswali vizuri, afike muda mwanamke yule aliye usiku anamlilia Mola wake. Huyu bwana ana daraja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume alitaka kwanza watu watafute wanawake wenye dini. Huyu unatafuta kama ni kinga dharura wa kuisaidia hii dini. Sasa leo mtu kaja kuja kuoa, umekwenda kitafuta kisuper glue, umemwekea mtoto wenu, halafu bwana anakuja siku mbili tatu tayari mambo ya ndani yanaingia yanakwenda, bwana anaonekana anatoa mikono anasema Zanzibar bye bye. Sasa anafikiria zile milioni 5 zangu kwa hapa na gari fenicha nzima, kile kigari kidogo. Nikisema hivyo mtafahamu eh? Anatoa mkono Zanzibar bye bye. Zanzibar bye bye. Sawa? Hajulikani kama huyu amepata maafa kwenye spice au ile meli ilozama kule bara. Mnakuwa mshanifahamu kwa kifupi. Kalama. Sasa hali kama hiyo lazima tuwe na marekebisho. Kwa hivyo ina maana hapa ni pahala pa kulinda sana. Halafu tena wanaide kubabaisha wakiambiwa jamani, maana wengine hawasamili, jamani mimi mambo niliyokuta sio yale niliyotarajia, na nyie pesa mmenipiga kigongo. Kwa hivyo usitushughulishe. Huyo mtoto alikuwa anacheza netball, mtoto huyo alikuwa anaendesha baskeli, na tulikuwa tunamkataza siku zote. Kumbe zilikuwa baskeli nyingi na netball zilikuwa ni nyingi. Wa ila huna hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana.